Siku zote kwenye kufanya biashara au tunapoleta bidhaa au huduma fulani au wazo fulani tunapolileta, nia ya kwanza au jambo la kwanza ni kwamba tunataka kutatua tatizo fulani au kutatua uhitaji fulani. Manake kazi ya bidhaa yako au huduma yako ni kuwatoa watu kutoka kwenye point A ya maumivu kwenda kwenye point B ya unafuu. A ya maumivu kwenda kwenye point B ya unafuu. Hichi kitu alikifanya Yesu kwenye sura ya 4 ya Yohana mstari wa 7 mpaka 42 pale. Alikutana na mwanamke Msamaria akamwambia, sasa hivi kuna maji mnayatumia, lakini hayo maji mna kiu, yani bado mna tatizo, ndo point A mliopo. Lakini mkitaka kupata suluhu ya kutoona kiu tena, tumieni maji yangu. Yani manake bidhaa aliyokuwa anaisema yeye au huduma yake ni kwamba itawatoa kwenye point A ya maumivu ambayo sasa hivi wanaona kiu, kuwapeleka kwenye state B au point B ambayo hawataona kiu tena. Na siku zote bidhaa yoyote, huduma au huduma yoyote, hiyo ndo kazi yake. Yaani iwatatulie watu uhitaji walionao, iwatoe kutoka kwenye sehemu moja ambayo wanateseka au wana shida, kuwapeleka kwenye point B ya unafuu. Siku zote bidhaa yoyote unayouza au huduma unayoileta lazima iwe imelenga kwenye hilo jambo. Tofauti na hapo, unakuwa tu unafanana na wengine, yani unakuwa huwezi kuelezea vizuri kile kitu ambacho bidhaa yako au huduma yako inafanya, na hicho ndio kitakacho kutofautisha na watu wengine, kwa sababu siku zote kwenye biashara kitu cha msingi ni value, thamani. Wewe thamani ya kile unachokifanya ni ipi? Lazima uweze kuielezea, lazima uweze kuwasilisha hiyo thamani kwamba bwana, huduma nayotoa mimi au bidhaa nayotoa mimi itakutoa kwenye point A kukupeleka kwenye point B. Sasa hivi nguo mnazozitumia labda huwa zinanyonyoka ukiziosha au zinapauka. Mimi nina nguo zenye material fulani. Hutaki kuelezea sasa hiyo material, unatakiwa uelezee hiyo material inaleta faida gani. Unakuta kuna watu wanauza laptop, labda anaelezea specifications nyingi bila kusema hizo specifications zinafanya nini hasa. Ukiniambia ina betri ya 1200 miliampere hour, lazima uelezee hizo miliampere hour zinafanya nini. Lazima uniambie kwamba sasa hivi betri yako labda inatunza chaji masaa 3, lakini hii ya kwangu itatunza chaji masaa 7. Hapo sasa umecommunicate value na sio features. Kuna msemo mmoja huwa wanasema "Features tell, benefits sell." Yaani ukitaja tu sifa za bidhaa hizo zinaelezea tu bidhaa, lakini benefits, faida za bidhaa ndio huwa zinauza.